Eyomone! Eyomone! Asifiwe. Basi mimi nimekuja hapa kusaidia wakina mama, na nataka nishukuru Mheshimiwa Faruk na viongozi wengine wote ambao wamekuja kusimama na sisi, Mheshimiwa Kapondi na wengine. Na mimi nikiwa hapa niko na kofia mbili. Nimetumwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, nione salamu zake, na nimekuja pia kama gavana wenu. Nilikuwa niende safari, mmeambiwa, lakini kwa sababu ya ile kazi ya muhimu ambayo tumekuja kufanya hapa, nikasema wacha nikuje tusaidiane na wakina mama, kwa sababu if you empower our mama, you empower the whole family. Na ndio sababu tumekuja kufanya hiyo kazi. Na wewe unafikiria kutumwa na Mheshimiwa Rais ni kitu rahisi? Wanaweza kutuma mkora? Si wanatuma mtu anaaminiwa? Na sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amekuwa akisimama na sisi. Kuna wamama hapa wa mama mboga, nimeona hawa niliwanunulia uniform. Mheshimiwa Rais Ruto tayari alinipatia kupitia kwangu shilingi milioni 3 nikaweka kwa akaunti yao, iko kwa akaunti yao. Na leo pia amenituma kuja kusimama na yeye. Na wacha niwaambie, mimi ni mfupi lakini naona mbali. Hakuna siku mimi nimekuwa kwa baridi kwa upinzani. Unajua inzi ni lazima akufe, lakini nategemea vile anakufa. ILE NZI MJINGA ANAKUFIA KWA CHOO, ile inzi iko na akili inakufia kwa maziwa. Mimi siwezi kufia kwa choo, mimi huwa nakufia kwa maziwa. Na mimi wacha niwaambie, nimeangalia. Mimi nilisomea political science katika shule na chuo kikuu. Hii kura ambayo inakuja, unajua Mheshimiwa Kenyatta alikuwa president miaka ngapi? 15. Mheshimiwa Moi akakuwa president miaka ngapi? 24. Wakati wamebadilisha katiba akaenda 2 terms. Mheshimiwa Mwai Kibaki akaenda terms ngapi? 2 terms. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameenda terms ngapi? 2 terms. Kwani Ruto ndiye nani aweze kwenda 2 terms? Nione 2 terms, 2 terms, 2 terms, 2 terms, 2 terms, 2 terms. Wale wanasema Mheshimiwa Ruto. Na siasa bado haijaanza. Hao wengine wacha ikianza watajikuta kule msituni. Mimi nimekaa na Mheshimiwa Ruto, akianza kutembea kukoroga siasa atakuwa huko, na sio atunamchagua kwa sababu nyingine, lakini kwa sababu yeye amefanya maendeleo ambayo imeanza kuonekana. Kuna vitu ambavyo zinaendelea. Na hii mlima, mimi mnajua mimi ni kitabu correct wenu. Wakati nimerudi nimetoa deputy governor kutoka mlima huu. Na nataka niulize wale wengine ambao wanatafuta viti, mimi nashukuru Mungu ninamaliza. Msisahau hii mlima. Msisahau hii mlima. Ukitaka kufaulu, anzia hii mlima. Baraka nyingi zinatokea hii mlima, anzia hii mlima. Ukianzia hii mlima, mambo yako itakuwa nywee sawa sawa. Hata Mheshimiwa Moi, wakati Uhuru awe president, alikuwa declared Mount Elgon. Kapsokwony ndio alisema huyu kijana anatosha. Kwa hivyo hii mlima tunaheshimu, iko na baraka mingi. Kwa hivyo ukianzia hapa mambo yako inakuwa ni sawa. Watu ya Kopsiro nataka niwatangazie, muuliza mambo ya hospitali, tunaenda kuelevate Kopsiro Hospital kuwa level 4. Na kuna pesa ya Kenya Devolution Support Program shilingi milioni 50 tunaleta hapa Kopsiro kujenga hii hospitali yetu. Kwa sababu vile Mheshimiwa Kapondi alisema hii ni area ambayo iko na shida mingi mingi, kwa hivyo tutafanya focus hapa. Barabara mmeambiwa pia vile itafanya kazi. Kwa hivyo sisi tutatembea na nyinyi, na mimi siwezi, hata nikiwa mlevi, siwezi kusahau kuwashukuru kwa kunipa nafasi kuwa governor wenu. Nyinyi ni watu wazuri kabisa, waungwana. Na hii mlima wakisema wanakupigia kura, wanakupigia. Nimeambia wanatafuta kura, umeona, unajua watu wapiga kura wako na mimi niko na title ya kupita na kuanguka. Si, na so, niko yote mbili. So umeona wameulizwa hapa na ngapi watapigia timu, watu wakainua mkono, hiyo group. Wangapi watapigia Didmus, pia wenyewe wakainua mkono. Kura ni siri, si ni kweli? Ni siri ya moyo, si namna hiyo? Lakini muangalie yule mtu ambaye atakuja kufanya kazi na kuwasaidia ili kaunti yetu iende mbele. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mambo mengi. Wapi hii pesa nimekuja?